Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalina Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Ama baada ya kushukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma huu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallama, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyat. Kwanza kabisa niweze kutoa shukurani zangu za dhati kabisa juu ya wale ambao Masha Allah kupitia Hamalatul Arshi wamefanya mambo makubwa, lakini tunizidi kusema kwamba yote sio ujanja wetu na wala sio nguvu yetu na uwezo wetu, isipokuwa yote ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, na tunachokielekeza kinatoka moyoni na kina uhakika kwa 100%, na ndio maana hatuna shaka. Kikubwa tu ambacho napenda kukisisitiza kwa wale ambao wanaotumia kiumbe huyu Hamalatul Arshi, basi insha Allah wawe makini katika hali ya kumtumia, kuwa na hofu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kutofanya vitu ambavyo vya kuweza kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye katika hali ya kumuonea mtu, usimdhulumu mtu kwa mategemeo ya kutegemea kwamba mimi sina kitu. Hapana, usiweze kufanya hivyo. Wajishushe katika kila hali na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kheri nyingi sana, miujiza mingi sana ambayo insha Allah natarajia kuja kuifundisha kupitia huyu Hamalatul Arsh. Kwa hakika ewe uliyempata Hamalatul Arsh, hongera yako, kwa maana uko na kitu kikubwa na kitu kizito, uko na kitu muhimu sana, kama ambavyo nimekwisha kuzungumza au kutaja kuelezea katika baadhi ya chaneli mbalimbali zilizopita, video mbalimbali zilizopita, ya kuwa si Hamalatul Arshi wa kumkosa. Mashaallah, alinipigia simu ndugu yangu mmoja kutoka katika nchi ya Uarabuni huko Omani, baada ya kumpata Hamalatul Arshi na kufanya mambo makubwa yale ambayo wallahi hakutarajia, na akajiongeza na akafanya mambo ambayo hata sikumwelekeza. Hizi ndio mbinu kama ambavyo tumekwisha kuelezea kwamba Hamalatul Arshi huu ni mukhtasari, tuna mwanzo, lakini wewe utaweza kumtumia katika ile hali ambayo unayohitaji. Umtumieje, katika mazingira gani, na lipi na nini unachotaka kukifanya kupitia Hamalatul Arshi. Kwa sababu sio kwamba masomo niliyoyatoa kuhusiana na Hamalatul Arshi basi ndio hayo tu, maelezo ndio niliyoyatoa kupitia, yani kuelezea kuhusiana na Hamalatul Arshi ndio yamejitosheleza. La hasha, kwa mamia na mamia ya mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanaweza kufanywa na Hamalatul Arshi. Kubwa ni wewe tu, je, uweze kumtumia vipi Hamalatul Arshi katika mabaya, japokuwa hatuna maana ya kwamba utumie katika mabaya, na hatusisitizi hilo na hatufundishi mabaya mengi ambayo unaweza kumtumia Hamalatul Arshi. Hatari na haifai na inaweza ikawa dhima, isipokuwa tu tumeelekeza mazuri na mazuri, wewe jiongeze katika hayo mengi. Vipi utaweza kumtumia Hamalatul Arshi katika lipi na ufanye vipi? Ndugu yangu alijiongeza akafanya mambo makubwa. Hapo ndio utambue kwamba Hamalatul Arshi huyu si kiumbe mdogo, si kiumbe wa kawaida. Allahu akbar. Hii ni tambihi tu, taakid juu ya yale ambayo yanajiri na ule uzito wa kumweza kumtumia Hamalatul Arshi. Lakini niseme kwamba kwa nini tumemtoa Hamalatul Arshi? Wapo tumefundisha masomo mengi sana ya kuweza kumpata khadim, lakini katika masomo hayo wengi wamejaribu kufanya, wamefanya adhkarati mbalimbali, wamefanya itikafu mbalimbali, riadha mbalimbali, halwa mbalimbali, lakini ikaja kuonekana kwamba kuna uzito juu ya kuweza kumpata khadim katika njia hizo. Tukafundisha njia ambazo unaweza kumpata khadim kwa kutumia sura mbalimbali za Qur'ani, radi mbalimbali. Aliyofanikiwa Masha Allah katika 100% ya watu, takriban katika wote 100%, 45% mpaka 50% ndio wamefanikiwa. Alafu wengi wakawa bado na ni ngumu, wamekuwa ni wenye kushindwa kufanikiwa kufanya kutokana na mazingira pengine, wahakadha, changamoto zinakuwa ziko nyingi sana.
Leo tukaona kwamba tuweze kumwandaa kiumbe huyu mwepesi ambaye hana mambo mengi, basi tukaweza kumwandaa na kumtayarisha. Yote hayo almuhimu kwamba tuweze kuona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumtengeneze na tumwandae na tumtayarishe huyu hamalatul arshi ili kila mmoja aweze kumtumia khadim. Wapo wengine wengi sana makhadim. Insha Allah tunakuja sasa hivi katika hali ya kuja kutengeneza pete. Sisi huwa kauli mbiu yetu huwa tunafanya vitu vyenye kuonekana, sio vitu ambavyo vya kufanya kwa hisia. Insha Allah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, mengi na mazuri yanakuja. Tunachohitaji, tunachokiomba ni dua zako tu, tuombee kwa Allah tuweze atufanyie wepesi. Utamuita khadimu, utasikia kama sio sauti, utaona mabadiliko ya hali na ishara mbalimbali na ishara ambazo zitakazokujulisha kwamba mashaallah hapo ulipo kuna kiumbe au kumuona. Vyote hivyo sisi hatuwezi, hatutaki kukosa kimoja katika hayo. Maana yake hatutaki kumuelezea mtu kitu ambacho hakipo. Mtu anahitaji khadim, basi atakiwa mpate khadim na aongee na khadim, amtume khadim, amuone khadim. Kubwa na shabaha ni kwamba kila mmoja apate mafanikio. Watu wameumizwa sana, watu wameteswa sana, wamechukuliwa pesa zao, mali zao sana. Kwa hiyo sisi hatutaki kuona hayo yanaendelea. Insha Allah dua zenu malipo tutayapata kwa Allah tabaraka wa taala. Ila tu kwa mfano Hamalatul Arshi tukaweka kwa gharama ndogo kabisa. Ndugu yangu, ndugu zangu wengi wananiambia shekhe, mweke hata 500,000 angalau. Sisi tukasema hapana, hii 150,000 ya Kitanzania, mtu wa chini basi pia na yeye ataweza kufaidika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.